Mwanaume ambaye unampenda. Kwanza anakwambiaga kwa wiki at least mshiriki tendo la ndoa sio chini ya mara mbili. Kwa hiyo inaweza ikawa mara mbili na zaidi.
Mwanaume ambaye unapenda kwa wiki angalau mshiriki tendo la ndoa mara ikiwa kidogo mara mbili, ila iwe na zaidi kwa mtu ambaye unampenda.
Mbili na zaidi. Yes. Yes. Yes.
Na kama haumpendi basi ndio hiyo mnavutana vutana.
Lazima mtavutana kwa sababu mtu ambaye unampenda kwanza kile kitu, yani unajua mwanaume wako ukiwa unampenda muda wote unajisikia mwe mnashiriki hilo tendo anapokuwa karibu na wewe.
Oh, yeah. Kumbe.
Kwa hiyo ukiona mtu ambaye mnavutana, labda ujaribu kukaa naye kujua kuna sababu gani ambayo inamfanya afanye hivyo.
Okay.
Sio tu kumhukumu direct kwamba kwa nini anafanya hivi. Inawezekana kuna vitu ambavyo wewe unafanya vinamfanya hivyo, au ulioa kwa kulazimishwa, kwa sababu kama mlioana kwa kupendana, sidhani kama hicho kitu kinaweza kikatokea.
Lazima utamhudumia vizuri ipasavyo.
Yaani mtu ambaye unampenda na mnapendana, kwa wiki lazima mtafanya hicho kitu, sio chini ya mara mbili automatic. Na hapo mmejizuia, labda mmesema tu tunafanya hivi, sababu ukiwa na yule mtu karibu muda wote mnakuwa mnajisikia kufanya hilo tendo.